Hello, hello, how are you?
I'm fine, I'm fine, I'm fine, God bless you.
Hello, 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 how are you?
I'm fine, I'm fine, I'm fine, God bless you.
If you are happy and you know, stand up. If you are happy and you know, sit down. If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, open your eyes. If you are happy and you know, open your mouth. If you are happy and you know, nod your head. If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, say hooray.
Hooray!
If you are happy and you know, say Jesus.
Jesus!
If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, cheka. If you are happy and you know, tabasamu. If you are happy and you know, shake your friend. If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, clap your hands. Leo ni Dominika ya tatu au nne? Tatu au nne? Jana nimesema tatu. Pige, amesema ya pili. Kama amesema ya tatu tutapigia kofi kama hivi. Fanya hivi kwa hii. Umesema ya pili? Apigeni makofi. Ndio. Dominika hii kanisa huvuta mawazo yetu. Kwa nini Majilio yenyewe ni kweli kuhusu wito wa toba ambayo huanza na kukiri kwa dhati ya dhambi zetu na azimio la kuwa bora. Wakati wowote tunapokiri dhambi zetu, hatumwambii Mungu kile ambacho hajui juu yetu, lakini kujisalimisha kabisa kwa msaada wake wa kimungu. Toba hii ambayo Kristo anatuita kwenye ujio huu, wakati Yohane Mbatizaji anaendelea kusikika katika Injili ya leo, kufanyika mioyoni mwetu, sio onyesho letu la nje. Ndiyo maana Nabii Isaya katika somo la kwanza anasema Mungu hatuhukumu kwa sura. Tutumie fursa hii, msimu huu unatupa kurudi kwa Mungu Baba yetu kwa toba ya dhati. Tumsifu Yesu Kristo. Hello. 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 Naweza kusema hi au yes. Sasa tutasema nini? Yes. Yes au hi. Hello. Hello. Injili ya leo, kama watoto wa Mungu Injili ya leo inatusisitiza watoto. Anatuambia hapa, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Nani anataka kuenda motoni hapa? Nani? Hamna mtu hapa, si ndio? Nani anataka kuenda mbinguni? Aha, sasa nitapiga hesabu. 2, 1, 3, 4, 5, 10, 20, 30, 45, 56, 65, 200, 500, 100,000, 150,000. Pigeni makofi. Leo injili ya leo anasema nini? Lazima sisi kama watoto kuzaa matunda mazuri, si ndio? Nani anaweza kuniambia na namna gani unaweza kuzaa matunda mazuri? Ha? Nani anaweza kuniambia kwa kufanya nini? Ha? Nasema kusali. Pigeni makofi. E pia aha, huyu aha, nyingine wewe, ndio kwa heshima, ndio. Pigeni makofi. Kwa kusali, kwa kuheshima nani? Ha? Kwa kuheshima nani? Tuna watoto hapa wanalala. Ni nani analala? Ni nani? Nimeona mtu anafanya hivi, anataka kudondoka. Ha? Kwa kufanya nini? Kusali moja, kuheshima nani? Ha? Kuheshima wazazi pia. Na nini tena? Ha? Kukula ubwabwa? Nini? Aha. Wewe ndio. Ndio. Nyenyekevu. Pigeni makofi. Huyu. Aha.
Kutenda mema duniani.
Nasema
Kutenda mema duniani.
kutenda, ndio. Pigeni makofi tena. Sasa endelea kufanya mambo vizuri kama watoto. Wakati tunasali, tunaheshima mama na baba, tunazaa matendo vizuri. Ha? Pia watoto wanapokea Ekaristi mara kwa mara. Jiandaa kuenda kufanya kutubio. Unanisikiliza? Mara kwa mara, wakati umetenda dhambi, enda kwa Baba kufanya nini? Kufanya nini? Kutubio, kwa sababu sakramenti ya kutubio ni sakramenti ya uponyaji, si ndio? Mungu atubariki. Amina. Naomba tusimame.